Ally Mayay, Simba Sports anashuka dimbani kesho dhidi ya ASEC Mimosa ugenini. Simba anaongoza kundi, mchezo wa kwanza Simba alipata ushindi dhidi ya ASEC hapa. Kwa namna ambavyo Simba amecheza hapa na performance ya ASEC Mimosa na kwa namna kundi lao lilivyo, ambapo so far hakuna timu iliyopoteza nyumbani mpaka sasa. Unaizungumzaje game ya kesho? Simba anaweza kupata matokeo chanya?
Ni mechi ngumu kwa Simba, lakini Simba moja kati ya manufaa ambayo waliokuwa nayo ni kuwa na ratiba ambayo itamalizika katika mechi ya uwanja wa nyumbani dhidi ya US Gendarmerie. Moja kati ya manufaa ambayo Simba wanayo. Kwa hiyo na hapa ukifika katika hatua hizi za mwisho ndio unakuja kuona thamani ya alama moja walioipata kule dhidi ya Gendarmerie ambayo ndio ilikuwa imeweza kuwafikisha pale juu kuwa na pointi 7, wengine wakiwa na pointi 6 na pointi 5. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo of course itakuwa ni ngumu kwa sababu katika makundi timu zote zina nafasi, na kama hivyo ASEC watakuwa wana uhitaji wa kutaka kupata alama 3, kitu ambacho kwa Simba of course ni lazima watakiwa kuingia na approach ya kwenda kujilinda. Hawatakiwi kwenda kucheza open play. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo of course ni ngumu kwa sababu hakuna mwenyeji ambaye hana plan ya kushinda, kama ambavyo Simba ina plan za kushinda mechi zote za nyumbani, na kama mpaka sasa hivi wamefanikiwa kuweza kushinda mechi mbili na kusanya alama 6 katika uwanja wa nyumbani. Hali kadhalika hata ASEC, hata RS Berkane, na kama walivyoifunga Simba kule goli 2, akina ASEC, akina Gendarmerie nao pia of course Gendarmerie ndio hao walipata sare, nao pia wana plani hizo hizo. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha ushindani kitakuwa ni kikubwa, lakini kwa Simba kwa nafasi walionayo ni moja kati ya of course ndio mechi itakuwa ngumu, lakini kubwa zaidi mechi ya mwisho ndio itakuwa na nafasi ya kutoa, yani ndio itaonyesha kwamba Simba mwelekeo upo au haupo. Kwa hiyo kwa mechi hiyo ya kesho kama watafanikiwa hata kupata alama moja itakuwa na manufaa makubwa sana, ingawa ni mechi ngumu, ingawa moja kati ya manufaa pia haichezewi Ivory Coast, inaenda kuchezea Benin. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo yanaonekana kwamba utakuwa sio uwanja wa, yani wote watakuwa ni wageni kwa sababu hawachezei Ivory Coast, wanakwenda kuchezea mechi hapa Benin. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo Simba wanaweza kunufaika nayo. Kwa hiyo inategemea pia na approach ambayo watakaoingia nayo, ingawa kwa sasa hivi manufaa waliokuwa nayo Simba pia ni wale wachezaji ambao walikuwa na injury katika mechi hii tayari wamesha recover, kina Jonas Gerard Mkude watakuwepo. Ni moja kati ya kitu ambacho Simba kama watajipanga vizuri, upo uwezekano wa kuondoka na alama, iwe ni alama 3 au hata alama 1.
Kwa namna ambavyo ukiangalia kundi hili la Simba, nani unaweza kusema underdog, nani unaweza kusema giant?
Of course Giant kwanza ni RS Berkane, kwa sababu katika kundi timu pekee ambayo imeshawahi kuchukua kombe hili la Federation ni wale RS Berkane. Kwa hiyo wale ndio sababu hata kwenye nani walikuwa wanapewa priority, hata kama kundi alivyopangwa walikuwa wanapewa priority kwamba hawa ndio watakuwa nani. Kwa hiyo ukiondoa wale RS Berkane, hizi timu nyingine ndio zinafuatia. Lakini kwa Simba, kwa rekodi ambayo walikuwa nayo katika michuano ya kimataifa, hapana shaka anaonekana kuweza kuwa na nafasi hiyo, na hata vilabu vingine vina account kama Giant kutokana na matokeo ambayo amekuwa akiyapata katika mechi za kimataifa kwa misimu hii hapa miwili mitatu mfululizo. Kama hivyo waliwafunga Al Ahly hapa nyumbani, walishawafunga nakumbuka ilikuwa AS Vita hapa nyumbani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi fulani vimeipandisha Simba na kuweza kuifikisha hapo ilipo.